Bwana Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji wa Nuru Media kutoka hapa TAG Shangani Miracle Temple. Uko na mimi mtangazaji wako Neema Anselm. Ikiwa ni siku ya maadhimisho ya kilele cha siku ya wanawake waliokoka WWK kutoka hapa TAG Shangani Miracle Temple. Leo nimepata nafasi ya kukutana na katibu wa vijana ambaye pia ni mwanamke ambaye ni mwanachama hai wa WWK hapa TAG Miracle Temple. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kifupi kabisa tunaomba ujitambulishe majina yako ili watazamaji waweze kukufahamu wewe ni nani.
Kwa majina naitwa Charity Sanane, ni katibu wa CAS.
Dada Charity, tunaona leo wanawake wametuhudumia. Nini hasa ulichojifunza katika ibada ya leo?
Katika ibada ya leo, sawasawa na andiko la mwaka huu linalosema niangalieni mimi mkaokolewe, nimejifunza kwamba ninatakiwa kumwangalia Kristo aliye msaada wangu. Haijalishi napitia kwenye mambo gani, haijalishi kuna changamoto za namna gani, ila ni wajibu wangu kumwangalia Kristo, maana yeye ndio wokovu wangu.
Wewe kama binti ambaye umeokoka na pia ni katibu wa vijana, na tunafahamu kabisa wewe ni mwanachama hai wa WWK, unawaambia nini mabinti wengine ambao wameokoka lakini bado hawajajiunga na chama hiki, wakifikiri kwamba chama hiki ni kwa ajili ya wanawake wenye watoto na waliolewa tu? Tunaomba utuambie unapenda kuwashauri nini mabinti hao?
Mimi ninachopenda kuwashauri, WWK sio kwa ajili ya wanawake walioolewa, bali ni kwa ajili yetu sote. Na cha msingi sana kwenye maisha, maisha huwa yanakuwa rahisi au yanakuwa na matokeo chanya kama utakuwa na taarifa sahihi au maarifa sahihi. Kwa hiyo watakapokuja WWK itawasaidia wao kupata maarifa sahihi. Nitolee mfano, huko hapa kanisani unataka kwenda airport, itakuwa ni rahisi kwako kufika na utatumia muda mfupi kama utapata mtu ambaye atakuelekeza njia. Lakini kama hutapata mtu atakayekuelekeza njia, utatumia muda mrefu, huenda usiweze kufika. Ndivyo itakavyokuwa kwa mabinti. Tuje WWK, maana hao wanawake watatusaidia, watatufundisha. Wao wamepitia mengi, wamevuka stage ambazo sisi tupo. Kama Tito ilivyowaambia wanawake watu wazima wawape akili wanawake vijana. Kwa tutakapokuja WWK tutapata maarifa na akili njema itakayotusaidia kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha yetu na itatusaidia kufikia kwa urahisi hatima zetu.
Haleluya, tunashukuru sana kwa mabinti ambao wameokoka lakini bado hawajajiunga na chama hiki. Tumeona katibu wetu wa vijana, yeye ni kijana, yeye ni binti, lakini pia ni mwanachama hai wa WWK. Ninakusii wewe mwanamke ambaye umeokoka, wewe binti ambaye umeokoka lakini hujajiunga katika chama hiki, ni wito wangu, ni rai yangu ujiunge na chama hiki. Kama tunavyojua, mwanamke au binti aliyeshikamana na Mungu, yeye hutengeneza mazingira salama, si tu kwa familia yake, si tu kwa kanisa, bali hata kwa taifa zima. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako kutoka hapa Nuru Media, Neema Anselm Masumbuko. Mpaka wakati mwingine tena, Mungu Baba wa mbinguni awalinde, kuwabariki na kuwahifadhi. Amen.